Ni majira ya saa 12 kama sio saa 11, saa 12 kasoro, yes, hapa Dubai ambapo kikosi cha Young Africans kimeketi kwa muda na kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea Tunisia. Karibu tuzungumze na afisa habari, meneja habari na mawasiliano katika klabu hii ya Yanga. Yeye ana taarifa nyingi kuliko mimi ambaye nimekujuza wewe na nimekufungulia Yanga TV. Kama bado huja subscribe, subscribe hapo uwe mwanafamilia mwenzetu, kwa sababu tutahakikisha kwamba tunakupa kile ambacho kinajiri katika safari hii. Ali Kamwe, asalamu alaikum.
Niambie. Good morning.
Huku unazungumza Kizungu?
Sana kuja na kindengereko huku kaka.
Utaniua, haya mambo siwezi.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Jana tuliingia hapa majira ya saa 5 usiku kwenye hoteli ya Millennium. Aha, wa alaikum salam bwana. Kwema?
Safi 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 safi.
Heri. Ndiye Brian. Heri kabisa.
Kama kaa.
Bwana, hawa unaona ni wachezaji wa Young Africans pamoja na viongozi mbalimbali wakiwa wanatoka sasa vyumbani wanakuja kwa ajili ya kupata breakfast na tujiandae na safari ya kuelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kuunga safari yetu kuelekea Tunis.
Viongozi.
Nilikuwa nakujulisha muda ambao tuliingia jana saa 5 na kamili hivi usiku.
Yeah.
Tuliingia hapa Dubai tukafikia kwenye hii hoteli ya Millennium, na baada ya kupata chakula cha usiku timu ikaenda kulala. Msafara wote wa Young Africans ukalala Millennium Hotel, na asubuhi hii watu wanaamka.
Hoteli kubwa hiyo, alisahau kusema bwana, mimi katika maisha yangu sijawahi
Usimalize maneno, hujafika Tunisia bado.
sijafika Tunisia. Jana nisahau nini ile?
Subiri, jana ulisahau. Hiyo nitaizungumza, kuna package yake maalum. Sasa tuwape taarifa kwanza wanachama Young Africans.
Wow, okay, sawa.
Kwa timu itaondoka hapa majira ya saa 12 hii kwa saa za hapa. Tumeshana na isali moja Dubai na Tanzania. Kule ikiwa saa 11, huku ni saa 12. Kwa hiyo tutaondoka majira hii kama saa 12:30 kuelekea airport kwa ajili ya taratibu za kucheck in, kuingia ndani na ndege hapa Dubai itaondoka saa 2 na dakika 20 kutoka hapa Dubai, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutaingia Tunisia saa 6 na dakika kama 30 au 40 mchana wa leo, na tukiingia pale straight tutakwenda kwenye hoteli ambayo tulifikia pia mara ya mwisho tulipokuja Tunisia kucheza na Club Africain.
Okay.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nilipata kutoka kwenye benchi la ufundi, leo kutakuwa na session moja tu ya recovery ambayo itafanyika kwenye gym ya pale hotelini.
Okay.
Kwa hiyo tuombe mashabiki na wanachama Young Africans waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuombea viongozi wao. Msafara bado hatujafika, tunatoka Dubai sasa hivi tunakwenda kuunganisha ndege kuelekea Tunisia. Kwa tuombee Mwenyezi Mungu tufike salama na inshallah tukapambanie taifa letu la Tanzania kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho la CAF.
Amin, inshallah Mungu ajalie iwe hivyo. Ali, si tu at least tunapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji kuhusu hiki ambacho kinatupeleka kule, sio kingine zaidi ya kutafuta alama tatu.
Amin, amin. Yeah.
Tukipiga piga story na kina Dickson Job, wameshawatazama pia wapinzani, wanazungumza kuhusu wao wapinzani.
Yeah.
Nikizungumzia upande wangu, naona kama wana shauku kubwa na wanafurahi na kile ambacho wananchi wanawapa, kwa maana ya support, kucomment kwenye page, kuombea dua kule kwenye mitandao ya kijamii na vitu kadha wa kadha. Ulipopata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, wanazungumza nini kuelekea mchezo huu?
Kubwa inaonyesha wachezaji wamefocus. Concentration ipo juu sana kwa sababu hawaendi mahala ambako wasipopajua. Ukiona players wanazungumza kuhusu mpinzani all over the way akiwa wanakuja huku Dubai, means kwamba kulikuwa kuna session mbalimbali za kuangalia training ya inasema video session za kuangalia Monastir wanavyocheza nini.
Yeah.
Kwa hiyo kila mchezaji hapa yuko aware na mpinzani anakwenda kucheza naye. Kama ni fullback tayari anajua anakutana winga na namna gani. Kama ni striker anajua tayari anakwenda kukutana na beki namna gani. Tupata nafasi baadaye kwenye ndege au tukifika kule hotelini tuzungumze na baadhi ya wachezaji wawili watatu nao watupe experience yao. Unajua kumsikia mchezaji mwenyewe kuambia namna ambavyo ameiona Monastir itakuwa jambo zuri pia kwa mashabiki wetu na wapenzi wetu wanaofuatilia Yanga TV.
Yeah. Inshallah.
Kwa hiyo tuwaambie tu wanachama na mashabiki wa Young Africans wasiache kuisubscribe Yanga TV kwa sababu ndio channel pekee Tukiwa hapa Tunisia, itakupa taarifa exclusive za Yanga Africa.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah.
Tutahakikisha hatumisi dakika hata moja kukupa kile ambacho unastahili kama ni shabiki, ni mwanachama wa timu kubwa.
Yeah.
Kwa subscribe Yanga TV, bonyeza na hiyo kengele hapa notification, ili mzigo ukiwekwa mpya unapata notification kwamba uangalie taarifa iliyopandishwa. Tutakuwa na live session huku za mazoezini nyingi, tutakuwa na live session za interview na wachezaji nyingi, na tutafanya pia uchambuzi kuelekea kwenye mchezo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutafanya pia uchambuzi lazima nirudi, yani nitarudi kwenye kazi yangu rasmi, uchambuzi rasmi wa Ali Kamwe kwenye mechi hii ya Monastir nitautoa lisali moja kabla ya mchezo, tukiwa tuko ndani ya uwanja wa Olympic Rades.
Uchambuzi yakinifu, sio uchambuzi tu. Inshallah. Kwa sababu utakuwa
Hataifanyia hotelini, tutaifanyia ndani ya uwanja wa Olympic Rades.
ya uwanja.
Tutafanya bonge moja la interview pale, na naamini inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia Yanga TV wataenjoy.
Bwana, subiri kwanza. Jana wakati tunatua airport hapa Dubai, mimi na wewe tulikitembea, nimeona mashabiki wa Yanga, nimeona wakimfuata Musonda, nimeona wakikufuata wewe na wananifahamu.
Yeah.
Yanga kubwa kaka. Mimi Alwatan kufahamika huku Dubai sio jambo dogo. Hii ni habari.
Sasa ufahamiki Dubai, unafahamika na Watanzania wanaoishi Dubai. Usijifanye kama umevuka mipaka mdogo wangu.
Wale wanajua tu Kiswahili.
Hapana, wewe unafahamika na Watanzania.
Wale wanakaa huku lakini.
Sikilize ndugu yangu, unafahamika na Watanzania wanaoishi Dubai. Yaani wewe tunafahamika Dubai, wewe kufahamu nani huku?
Sasa kama mimi Alwatan wale watu wale watu
Wewe kufahamu nani huku? Mbona umejipaisha sana? Eh bana, umsikia mtoto? Anasema eti jana wakati ameshuka airport, amekutana na watu wa Dubai wanamfahamu.
wananijua, wameniita Alwatan.
Nikaambiwa unafahamika na Watanzania wanaoishi Dubai, sio wa Dubai. Sio wa aliweke sawa kwanza.
Wameniita Alwatan.
Sawa sawa. Watanzania wanaoishi huku ndio wanakufahamu.
Watawaambia wazawa nimekuja.
Kwamba ule ni Alwata na makala yako.
Wala Ali, mimi nikushukuru sana Faraja. Mimi nayosikia ni kwamba tunakwenda uwanja ule ule ambao tulipata alama tatu kule dhidi ya Klabu Africain, na tangu nilijue hilo mimi kidogo nina amani. Sijui kama mwenzangu hauna amani.
Wewe ni mara yako ya kwanza. Mbona unajiweka sawa na sisi kwamba tunakwenda uwanja ule? Ule unaenda lini mara ya mwisho? Wewe unakwenda kwa mara ya kwanza.
Unaniua, unaniua. Lakini si timu ya Yanga ilienda.
Eh bana, wanachama wa Young Africans. Alwata ni kama mshai kusikia ule methali anasema kuku mgeni yake kamba. Ndo Alwata ni. Kila ninapoenda kama kivuli changu. Hata kuniacha.
Mimi unajua kwa nini natembea na wewe?
Anauliza kila kitu mpaka midoli anauliza. Bana, huu mdoli huu wa Dubai ukoje? Alwata. Ndio midoli ya Tanzania hiyo shekhe. Funga interview.
Nikushukuru ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati. Nikujuze kwamba wewe ambaye utasubscribe Yanga TV hautopitwa na jambo lolote, lakini ulirudi na zawadi kule nchini Tanzania. Eti kule nchini, kule nyumbani. Kule nchini nimefika mbali, najishangaa. Ulirudi na zawadi kule kutoka Tunisia. Safari tu nakushauri tuchukue kuanzia hapa perfume. Unajua Dubai kuna mtu kaninusisha mpaka leo bado ya kuoga, baada ya kuoga tu.
Tapata shida sana hii safari.
Tuwapelekee nyumbani.
Yaani kila kitu unachokiona unashangaa. Ni perfume za kawaida tu za Kariakoo zile za watu wale wale kaka.
Kaka. Wewe, perfume za hapa Dubai sio za Kariakoo.
Kila kitu unaona cha tofauti.
Kwa heri.